Unaweza pokea uponyaji na hujapokea neno. Hakuna vile unaweza pata kazi nzuri na hujapokea neno. Hakuna vile ambavyo utazoa mwanamke mzuri na hujapokea neno. Maana macho ya kipofu itakuwa inakufunga, huwezi ona mwanamke mzuri, huwezi ona mwanaume mzuri. Kwa hivyo lazima tutoe kwanza kwa neno la Jehova. Shout amen. Niko kwa vipawa. Niko kwa vipawa. Na Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo anisaidia sana. Anisaidia sana. Watu walio pale Kawangware nashukuru kwa sababu tunaendelea nao. Na ndio kwa sababu kuna mgonjwa ambaye amekuwa kule, nimeenda kumwombea na nikajua kwamba Mungu atendaye hutenda. Sema amen. Ya hata wale wanaoingia kanisani, yesterday nimepata mwingine waka video call saa 1 usiku wakiwa wachungaji, ananyongwa. Na nikamwambia wamejaribu kumwombea, nikapata message lakini haja change. Kasema wamempatia sijui nini nini, haja change. Nilipoangalia nilikuta wamechukua sticker hii ya Eden. Hii ana biashara wamemwekea hapa wakati mwingine. Lakini nikamwambia waitoe. Wanaitoa kwa sababu mimi mwenyewe niko. Sema amen. Nikamwambia wachana nayo. Roho Mungu anisaidie. Nikamwangalia nikakuta oh, huyu ananyongwa, na kweli alikuwa ananyongwa huyu. Yaani ananyongwa, wametoa nyumbani akinyongwa. Nikamwambia haha, Mungu anasema unipe maji na glasi na chumvi hizi ambazo ziko hapa. Na kwa jina la Yesu nilimpa. Nikamwambia sasa mkiwa tu pale fanya 1 2 3 4. Weka, na watu walikuwa hapo wengi. Fanya hivyo, wakafanya. Dakika moja chukua mafuta. Kwa sababu Biblia inasema tutumie vifaa. Wakampaka, wakamvuta na kitambaa. Nikamwambia basi mpanguzeni, ako sawa, na akawa sawa. Na hata kurudi nyumbani alilala kanisani. Alisema nyumbani arudi, yani hawaamini kama amepona, lakini alipona mpaka sasa yako sawa. Kwa hivyo tuna vitu vingine tumepewa uwezo. Tumepewa uwezo. Unajua huwa naambia Wakristo, amen peke yake haitawahi kuvukisha ng'ambo ya pili mpaka ukuweko na daraja. Sema amen. Amen haitawahi kuvukisha. Hizi amen zote Moses alizijua. Hizi amen zote Yesu alijua. Lakini akatema mata, akatengeneza topa, akampaka, akamwambia sasa sema amen. Yaani sasa nimekupaka matope, sasa sema haleluya. Na anaposema amen akamwambia basi enda unawe. Kumbe amen haikumponya. Kilichomponya ni kila alichomtendea. Katika ulimwengu wa sasa, kinachoweza kukusaidia ni kile ambacho nakuzungumzia na ni kile ambacho nakueleza. Shika kanisa. Najua kuna mahali unaenda kushiriki, hiyo si mbaya, haina shida, lakini shika madhabahu ya kiroho. Nimewaambia huyu mwanamke alikuwa mrembo sana, na aliposikia Daudi anamuita alienda mbio, na alipoenda mbio waliaminiana na Daudi na akampa mimba, na hiyo mimba baadaye ilimsaidia. Soma Biblia, yule mtoto alipozaliwa alimsaidia. Kwa hivyo ninamaanisha umesikia sauti ya mtumishi wa Mungu na wachungaji, umekuja. Najua kuna mahali ulikuwa ukiwa mrembo, ukiwa katika toba ya kutubu, ukaonekana unaoga, lakini nimekuita leo dada, nimekuita leo brother, mama, haleluya. Hata si tulikuwa warembo kule PAG. Sema warembo ama kitu gani? Tulikuwa wazuri sana kule PAG, lakini tulitoka tukakuja Eden. Na tukasema basi wacha tukapo, kwa sababu mchungaji wa kiroho alipotuona alituita, na hatukuogopa, tulienda tukiwa tunaoga. Tulienda kama tunaoga. Kwa hivyo usiniambie mimi nimeokoka, mimi nimeokoka vitu. Alienda kama ameoga. Sema ameoga. Na alimwendea nani? Daudi. Kwa hivyo usiniambie mimi nimeokoka, mimi nimeokoka vitu kama hapana. Please, kuna kijana ambaye alikuja jana usiku hapa. Aliletwa na kijana mwingine, sijamuona yule kijana aliyemleta. Na sijaona yule kijana tena. Jehova tukuzwe. Wakasema wametuona pale kwa crusade. Huyo kijana akasema nimekuwa kwa nyumba nikasikia mnahubiri, mimi nimeokoka, sauti ikaniita nikakuja. Akasema akatoka pale wakanipata hapa kama nimeketi hapa saa tatu, saa tatu hivi. Akakuja akaniambia tuko na jambo la haraka. Nikashindwa kwani leo ni nini? Akaniambia kijana anataka kwenda devil worship hapa Chwele. Ameambiwa kuna mahali wanaingia devil worship. Sasa nikauliza kijana mwenyewe, alafu alisema Illuminati.
Nikamuuliza Illuminati iko wapi hata mimi unipeleke? Akasema ni hapa Chwele, lakini hata yeye amesikia tu. Nikamwangalia nikaona huyu amechanganyikiwa. Akasema ametoka Dandora mguu Nairobi, ametoka huko akiang'ang'a magari mpaka amefika Chwele. Yaani mahali anaenda kwenyewe shamba waliuza. Namuuliza sasa unaishi wapi? Mara ni kwa vibanda. Unaona vile shetani anachanganya watu. Jehova tukuzwe. Shetani anachanganya mtu mpaka unakosa mwelekeo. Ndani wa kijana nikamwambia basi mimi nataka kuongea naye asubuhi. Nikamuuliza na Nairobi ulienda kanisa gani? Akasema tukuchanganyikiwa kanisa lenye hata hajui. Shetani anaweza kufanya umeokoka lakini hujaokoka. Shetani anaweza kufanya ujidai kwa jina la wokovu lakini ndani mwako hakuna wokovu. Anajua ni wake. Unajua kuokoka ni kibali wapendwa. Kuokoka ni kibali na ni gharama. Kuokoka ni kibali na ni gharama. Unaweza kuwa umeokoka wewe mwenyewe lakini kumbe ndani mwako hata wokovu peke yake kusikia ama kusikika hajawahi sikika ndani mwako. Mushroom inakuwa nzuri, inapendeza, inakuwa white, kesho yake inakuwa na nini? Na wadudu. Lindeni imani. Nimekuja kuwafundisha imani, maana nataka mwe na mkono wa uponyaji, mwe na mkono wa uimbaji, mwe na mkono wa kuinuliwa, msaidie kanisa. Na kanisa lisaidiwi na pastor, linasaidiwa na members. Na members ndio nyinyi, waimbaji, waombezi, washirika, watu ambao wanajicommit ya kwamba nataka kusimama kutumikia Mungu ili Mungu anitumikie na mimi nimtumikie na tuwe chombo kimoja. Utafanyaje? Lazima uondoe wanawake wa kigeni. Sikiliza maandiko. Biblia inasema hivi. Ezra mlango wa 10. Wakati Ezra alipokuwa anaomba na kuungama huku akilia na kujitupa chini mbele ya nyumba ya Mungu, umati mkubwa wa Israeli, wanaume na wanawake, watoto walikusanyika kumzunguka, nao pia wakalia sana. Namba 2, kisha Shenakia mwana wa Yehieli, mmoja wa wazao wa Elamu, akamwambia Ezra, tumekosa kuamini uaminifu kwa Mungu wetu kwa kuoa wanawake wa kigeni kutoka mataifa yanayotuzunguka. Yes, kuna mataifa yanayowazunguka. Haya mataifa yana wanawake wa kigeni. Na Biblia inasema tumekosa uaminifu. Biblia inasema Ezra analia, anasema hawa wanalia, wanasema tumekukujia kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa Mungu na kwa wanawake wa kigeni wanaotuzingira. Wanaotuzingira. Hiyo ni kukosa uaminifu. Biblia inasema lakini pamoja na hili bado liko tumaini kwa ajili ya Israeli. Pigia Bwana Yesu makofi. Number 3, sasa tufanye agano mbele za Bwana wetu kufukuza hawa wanawake wote pamoja na watoto wao kulingana na maonyo ya Bwana wangu pamoja na wale ambao wanaogopa amri za Mungu wetu. Hili nalifanyike sasa sawasawa na hii sheria. Inuka, swala hili lipo mikononi mwako. Sisi tutaungana nawe, uwe na ujasiri ukatende hili. Na Baba bariki maandiko. Aliwaambia nao tufanye njama, tufanye muungano, tufukuze hao wanawake wa kigeni na watoto wao. Na watoto wao. Maana tulikosea Mungu. Ulikuwa mwombezi mzuri sana, ukaoa wanawake wa kigeni, ukakaa na wanawake wa kigeni. Ona sasa, uombezi uliisha. Mungu anakutafuta hakuoni. Mungu anakutafuta kwa madhabahu uonekani. Mungu anakutafuta kwa anga ya waombezi haupo. Mungu anauliza, je, si huyu ndio mtoto niliyezaa? Si huyu mtoto niliyechagua? Sauti ya Mungu inalia. Lazima tufanye maagano mama.
Dada, tufanye maagano ndugu yangu, tufukuze wanawake wa kigeni na watoto wao. Hiyo ni toba gani? Toba kwa toba, toba kwa toba, kutubu na kukataa na kuambia Baba tusamee, tusamee kwa kuingilia kwa wanawake wa kigeni. Tumeanguka kiroho Baba, tumekosa uelewano. Unajua unaweza oa mwanamke wa kigeni, ulikuwa unatoa fungu la 10 mpaka unaacha. Ulikuwa unasaidia nyumba ya Bwana mpaka inachakaa. Na nyumba ya Bwana inakutegemea. Wewe ndiwe Mungu anategemea, kwa sababu unaye Roho Mtakatifu, una roho wa kusaidia kanisa. Tusipoangalia na kutubu kama vile Ezra anasema, basi tumeisha, basi ministry zetu zimeisha, basi imani yako imeisha. Leo hii nataka kwa jina la Yesu, ibada hii iwe ibada ya urejesho wa vipawa vyetu. Sema amen. Tukitubu, maandiko yanasema bado kungaliko na tumaini. Kwa hivyo pigia Bwana Yesu makofi. Bado kungaliko na tumaini. Tunaweza tubu tukachange na uone kweli tumebadilika. Nataka utoe roho nzito ndani mwako. Nataka utoe roho ya kiburi ndani mwako. Nataka utoe roho ya majivuno ndani mwako. Nataka utoe roho ya kujiona wewe ndio unafaa maishani mwako. Nataka uone kumbe unaweza kufaa. Oh, shati yako mwingine anaweza vaa. Unaweza tembea kwa njia sawa na neema la Bwana Santa. Haleluya. Mwambie Bwana leo nakuja kwako. Nataka leo hii kabla ya kuambia Mungu neno na kabla ya kuambia Jehova ya kwamba akutendee. Tulikubaliana jana, tumesongea mbele za Bwana. Kwa hivyo Mungu amesikia maombi yetu na Mungu anasema tuondoe wanawake wa kigeni. Wanawake wa kigeni ni tabia. Wanawake wa kigeni ni madharau. Wanawake wa kigeni ni kiburi. Wanawake wa kigeni ni kufanya kitu kimadharau. Yaani kuona kwamba hata huduma ya Bwana unaifanya kimadharau. Kuna kitu ulioa lakini haujui. Kuna kitu ulioa ambacho haujui. Leo hii ninasema yeyote, amen, ya kwamba tupate kuinuliwa kiroho, tupate kuongozwa kiroho, tupate kuendelea kiroho na tupate kumtukuza Mungu kiroho. Kwa hivyo leo hii mpendwa mtazamaji, nataka Mungu atusaidie ili nipate kuwasaidia. Nataka tu kwa jina la Yesu sisi wote tutasimama na tuje hapa mbele. Nataka tuambie Mungu neno. Uambie Mungu neno. Ukiwa pale nyumbani the same. Wote tuambie Mungu ni kwa nini tumeanguka kiroho. Hata ndoto upati. Hata ulikuwa unaotanga uoti kwa sababu ulioa wanawake wa kigeni. Yaani maisha yako yamekuwa tu. Ulikuanga na nguvu za kwenda kanisa saa 12, nowadays unaingia saa 6. Na wewe kuingia saa 6 umefura, umevimba tu, umefura tu. Yaani hata una amani. Ukiingia kanisani unakaa kule nyuma, umekasirika tu. So kwa hivyo wanawake uliooa mpaka wamezaa watoto wao. That's why una hiyo tabia. So kwa hivyo Biblia inasema tufukuze wanawake wa kigeni na watoto wao. Hiyo tabia ulio nayo utaiacha kwa jina la Yesu. Tunataka wanawake wa kigeni waliokuangusha kiroho watoke. Waliosababisha wezi enda kanisani watoke. Kwa maana wanawake wa kigeni wamejaa dhambi juu yao. Wamejaa magonjwa juu yao. Wanataka kukuachia mzigo wenye hautaweza kubeba. Lakini Yesu amekuja akuokoe. Tuko tayari mbele za Bwana? Tutavunja ngome zote na minyororo zote. Baba, pepo la umaskini na vita vyote vya kila aina, Jehova Rafa, vitasimama kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana uwezaye, Bwana unisaidie. Tunaenda kataa kila minyororo zote katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikisema haleluya. Piga Yesu makofi kwa jina la Yesu. Karibu sana. Ngoja Jehova, ni kungoja Yesu mwana wa Mungu, si wa Yuda aliye hai. Sema amen. Tumeona neema ya Bwana ikiwa upande wetu, tumeona Mungu akiwa upande wetu, na tumeona Mungu akiwa anatusaidia. Kwa hivyo lazima tujitie moyo na lazima tutie bidii, tuone ya kwamba tunaweza fikia lile lengo ama lile matakwa yenye anaweza kuwepo. Nashukuru sana kwa sababu ya uchungaji na nyinyi nyote ambao mmeingia. Jamani, lazima ufanye huduma. Haleluya. Lazima ufanye huduma. Kwa hivyo tuangalie maandiko, na leo hii tunataka ukubali. Unajua asubuhi nimefundisha na bado nitafundisha ukubali. Kuna kitu ambacho kinaitwa kukubali ambacho kimebaki. Ni kukubali kwako tu.
Hata mimi nangoja ukubali. Sema amen. Nasubiri ukubali. Bwana apewe sifa. Pole kwa sababu ya mgonjwa ambaye naona, lakini kwamba tukubali wakati wa leo ama jioni ya leo ya kwamba Mungu mwenye huruma anaweza linda watu wake. Shout amen. Kwa hivyo nataka tuzungumzie habari ya kuponywa. Habari ya kuponywa. Kitabu cha Marko 9. Habari ya kuponywa. Kuna watu wengi ambao washaponywa wakaenda shughuli zao. Kuna watu ambao hata miaka zilizoisha washaponywa wakaenda mambo yao. Kuna watu washainuliwa wakaacha neno la Bwana wakaenda mambo yao. Na si ajabu kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu anasema vizuri ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa mgonjwa. Walikuwa watu wangapi? 10 wenye ukoma. Walipomjia Yesu, Yesu aliwaponya wote wakapona wakienda. Lakini aliporejea alikuwa mmoja. Yesu akamuuliza, na wengine hawakupona? Akamwambia, mwalimu, walipona lakini walienda zao. Sema amen. Huduma tunaifanya inakuwa kazi ngumu sana kwa sababu watu huponywa na kwenda zao. Sema amen. Lakini lengo letu ni kwamba watu waponywe na wamtumikie Yesu. Haleluya. Watu waponywe na wamtumikie Yesu. Haleluya. Ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu. Watu wapone. Jamani, tunaelewa wote. Watu waponywe wamtumikie Yesu. Haleluya. Jehova ainuliwe. Kwa hivyo ninataka tuangalie jinsi ambavyo huyu kijana mwenye pepo mchafu alipoponywa. Jehova atukuzwe. Yesu ainuliwe. Inua mkono, ndio. Inua kabisa. Unajua naambia naongea na yule. Inua mkono basi. Inua zaidi kuliko mimi. Inua sana. Inua kwa jina la Yesu. Inua hivi. Haleluya. Inua zaidi. Inua yote. Sasa inua mikono yote. Utainua, usiangalie huyu. Inua wewe, inua. Inua, inua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninataka utainua mikono zote kwa neema ya Yesu. Amen. Alafu utaketi kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nina imani, ninasema hivi ya kwamba Mungu anaweza kutoa chini kwa mamlaka na kuweka mahali panafaa kwa mamlaka. Jehova tukuzwe. Tumekuja kuwasiliana na Jehova na tumekuja kuwasiliana na anga. Tumekuja kwa jambo lenye hatujui. Nasema yenye unajua wachana nayo, lakini tumekuja kwa ajili ya jambo lenye, haleluya, ya hujui kabisa. Ni kama mtu ambaye hajui kesho, lakini tunangoja usiku ifike, kesho ifike, hatuijui. Hey, haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu
Lipewe
sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Unasema jina la nguvu.
zote.
Oh, jina la Yesu, jina la Yesu lipewe sifa. Makofi kwa Yesu wote. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema jina la nguvu.
Zote.
Oh, jina la Yesu, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la Yesu
Lipewe sifa.
Jina lake, jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Jina la nguvu.
Zote.
Oh, jina la Yesu, jina la Yesu
Lipewe sifa.
Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu jina la. Nataka tusome kitabu cha Marko, na ninaomba tu kwa jina la Yesu Kristo, watu wetu walio hapa Chwele, ndugu zetu mlio hapa, nimeona unaimba vizuri sana, ukishikilia unaenda mbali. Yaani ningependa kusema hivi kwamba kuna kitu nimesema tangu asubuhi, shikilia. Tunakuja kuwatafutia vipawa mlivyotupa, vipawa mlivyo navyo na hamuvijui, uponyaji mlio nao na hamjawahi jua, neema mlio nayo na hamuijui. Ndio ile ambayo nimekuja kusema, Mungu nisaidie na wana watu wa Mungu walio hapa, Ili tuone kama kipawa chake kitakuwa sawa. Sema amen. Narudia tena, sema amen. Haleluya. Unajua kuna jambo ambalo limenishangaza. Nilikuwa naeleza Pastor Eunice leo, nikasema tuna jambo Mungu alininenea Monday. Hili jambo nikaeleza mama ya msichana mmoja. Nikamwambia nimeona damu. Akasema sijaona. Nikamwambia mimi nimeona damu, lakini sielewi jinsi ambavyo inaweza tendeka. Mtu mzima, mtu tu mzima. Hiyo tuliachana nayo kwa sababu haipo na hatukuelewa. Kijana wa upande wao tu mwenye wanakaa naye akapata ajali, gari ikamgonga kule sehemu ya mjini Nairobi. Akanipigia usiku nikiwa, akasema tumuombee, lakini kama ndio hiyo damu Mungu alinishuhudia. Akanijibu haijatokwa damu. Akasema ako Kenyatta. Wanaenda huko saa 4 kumuona, wanakuta kitanda kiko bure, ya kwamba ashakufa. Yaani nauliza Mungu, yaani unaweza kuwa na mtu asubuhi kesho anazikwa. Yaani hilo ndio la ajabu. Yaani wacha hivyo. Unaweza kuwa na mtu asubuhi, jioni ako mochari. Unaweza mtoto wake anaweza kuambia mama naenda pale. Nakumbuka nikienda sehemu ya Kitale, nilikuwa mbio kidogo, nikakuta gari imesimama saa 1 hivi, basi imesimama kando, watu wachache wamesimama. Lori ilisimama, Nissan ya shuttle imesimama. Na mimi nikaigeza gari langu mahali, nikaenda kuona nini. Kufika pale nakuta mama ameanguka, amepigwa, ako chini. Mama huyu anaanza kuulizana, huyu mama ni wa wapi? Wakasema ni wa hapa. Ni wa hapa. Wakasema waende waite bwana yake. Wakaenda kuita bwana yake. Bwana yake kuja, bwana yake ni analia. Kwa sababu gani? Wanamuuliza, anasema ameniacha kwa sababu unga ilikuwa kidogo. Akimbilia kwa duka yenye imefunguka unga, tuongeze kwa hii ugali, kwa ugali tule. Ilikuwa tu hivyo. Sasa mama akakimbia mbio. Wakati mwenye lori anasema alimpigia mataa, amwambia mama usipite, kuna gari ina overtake. Naye anafikiria lori inamwambia mama enda haraka. Akakutana nayo mkono huu. Pap! Kuna signs ambazo watu waongea nazo. Kwa hivyo baba alikuwa anasongeza moto na ndio mama anakufa. Yaani amemwachia, ameanzisha mwenyewe, lakini baada ya kuendelesha yeye amemwachia. Sasa wacha nikimbie ugali au unga. Yaani huwezi jua sana wakati, huwezi rudi kwa nyumba tena. Huyo mama hata kama hakurudi kwa nyumba tena, alitolewa pale akapelekwa mochari. Yaani kurejea kwetu kwa nyumba ni neema ya Yesu. Unapotoka hujui mahali utaishia, ila Yesu asipotushika mkono. Watu wengi hawajui kwa nini tunahubiri Injili. Tunahubiri Injili tukiambia Bwana turejeshe na amani. Oh, haleluya. Hata wewe umefanya vitu vizuri, haurudingi nyuma tena. Kwa hivyo leo hii tumwambie Yesu. Tumwambie Yesu Kristo mwana wa Adamu ya kwamba Baba tuongoze tuamkapo, tuongoze tunaporejea. Tunakusubiri. Subiri tukufanyie kitu. Nilisema mimi siwezi acha neema ya Yesu. Hata kama ni kwa shida, hata kama ni kwa raha, wacha tu ning'ang'ane na huyu Yesu. Kwa sababu siku moja mwana wa Adamu atanishika mkono na atanisaidia, ataniongoza, si tu kwa ajili ya kuwa utajiri, lakini ni kwamba katika anga ya ulimwengu huu wengi wanaacha utajiri na wengi wanatupwa, wengi wanaisha, lakini Yesu atusaidie miaka Mungu aliyotuhesabia tumalize kwa amani. Sema amen. Haleluya. Asubuhi tumezungumza nikawauliza, itakufaidi nini uwe na urembo lakini hauna kipawa? Kweli itakufaidi nini dada? Ndugu yangu, itakufaidi aje? Itakufaidi aje uwe mzuri katika macho ya watu lakini unakosa Bwana makipao? Itakufaidi nini utembea hapa Msese kwa hii barabara? Haleluya. Itakufaidi nini Watu wengine wanafaidika na wewe mwenyewe ufaidiki. Mama, itakufaidi nini? Itakufaidia nini kujitangaza? Nimepata ndoa, umetoka Busia, umepata wapi? Msese. Kwa sababu gani? Mimi ni mrembo. Kwa sababu gani? Wamenipenda, nimesoma. Lakini huna Yesu, ujue bado ni kazi bure. Haleluya. Haitakufaidi chochote. Chokora watakula wakisasa kwa kumheshimu Yesu, na utakula kwa machozi kwa kutomheshimu Yesu. Yeyote ambaye anamheshimu Kristo, yani ya kwamba umemheshimu, utaishi na amani. Haleluya. Utaishi na baraka. Nakwambia ukweli. Watu wacha wakupigie makofi kwa barabara. Watu wacha watu wakuona wakikusongelea. Wacha watu wakikuona unadhani ya kwamba wanakupenda. Nakwambia wanakuchukia. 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 Patwa na mabaya ndio ujue wanakuchukia. Watu wanakuchukia, lakini Yesu anapenda watu wote. Yesu anapenda watu wote. Mnikubali leo. Kile kitu ambacho nimegundua mahali hapa, kile kitu ambacho nimegundua kwenu watoto wa Mungu, nimewapa muda sana kuanzia jana mpaka leo. Nimewapa muda zaidi. Nimewapa muda. Haleluya. Nimewapa muda. Najua kubarikiwa ni nini. Naelewa kubarikiwa mama. Naelewa neno la Mungu mshahubiriwa, mnalijua. Hata nikihubiri mnalielewa. Na ndio sababu wanachoka kuhubiri. Kwa sababu hili neno mshalijua. Vijana nashukuru kwa sababu mko wengi. Mungu alikuwa katika imani, tunataka kutumikia Jehova kwa haki. Mungu angekuja na angewasaidia maisha yenu. Sababu haujui ya kesho. Sema amen. Haujui ya kesho. Najua nikiwa kijana rika fulani, nikiwa shule, nilikuwa napenda kudharau. Nilikuwa naona babangu si alikuwa chef kule Intercontinental Hotel. Nikaona baba yangu, hata nilikuwa naenda huko tunakaa kwa hoteli, anatupa keki tunakula. Nilikuwa nadhani hoteli ni ya baba yangu, kumbe haikuwa ya baba yangu. Sema amen. Yaani mimi nilikuwa nafikiria nani kama mimi. Haleluya. Unajua ni kama mtoto wa chief ama OCS. Anatembeaga akisema nani kama yeye, lakini hajui anaweza uawa. Asema amen. So nikawa nasema hata nikisoma nikose kusoma, baba yangu atanipa nini? Kazi. Nikasema hata tu nikiacha, hata nikienda tu yule manager ambao wa supervisors wenye nikienda kule walikuwa wananiambia mtoto wa Jairus kuja. Mtoto ananiweka vizuri, nasema hata baba yangu kama yuko hawatanipa kazi. Sema amen. Oh, hallelujah. Baba yangu akafa kama niko ninasoma. Nikasema hata kama amekufa nitapata kazi. Amen. Nikasema nitaenda tu nijipitishe pale. Na unajua alikuwa ameretire, lakini nikasema hata kama ameretire bado ana ile title, wanamjua. So nikasema hata na mimi nitaenda nijipitishe pale. Sema amen. Nikaenda nikajipitisha pale kujionyesha kwamba niwakumbushe mimi ni mtoto wa nani, sina kazi. Ninapoenda mtu wa kwanza namjua alikuwa Mjaluo, akasema aliretire. Sema amen. Wenye yako pale hanijui, hajui baba. Nikasema Mungu utanisaidiaje sasa? Because wenye nilikuwa natarajia wapo. Nikaenda nikaface mtu mmoja ambaye alikuwa pale. Akaniambia ndio baba yake alikuwa hapa, akafanya kazi, akaretire, tukamlipa pesa ya retire, kwa hivyo hana chake hapa. Nikajiuliza jameni, sasa kumbe nilijitupa, ningelikuwa na bidii, Jehova atukuzwe, singepitia yenye napitia. Sema amen. Nakwambia kwamba nikachagua njia moja kati ya yote ambao vijana nilikuwa nao. Tulikuwa tunatembea, nilikuwa kigroup ya watu kama sita wenye tulikuwa tunatembea nao wote. Mimi nikaachana nayo. Nikasema sasa njia za vijana naacha. Maana ilikuwa si rahisi, si rahisi. Yaani si rahisi. Si rahisi. Tunavaa longi tunafunga upande mmoja inafika huku. Haleluya. Yaani si rahisi, tunanyoa vizuri zaidi. Haleluya. Tunanyoa, tumejiandika majina kwa vichwa. Hiyo ni grupu ya kuacha kweli?
Haya ya. Jioni kama hii tunatembea kwa barabara kama ni yetu na ni ya vumbi, sema amen. Yaani tuna bounce, tunasema ni sisi watoto wa Hamisi pekee. Jehova tukuzwe. Lakini hao wote walipigwa, wengine wakafa, wengine hawako, wengine wagonjwa, wengine wamelewa. Lakini mimi nikasema lazima nitupilie mbali wanawake wa kigeni. Haleluya. Ndio sasa nipate faida, maana hakuna mtu angenisaidia. Baba yangu hayupo hai, mama yangu hana uwezo, hawa vijana wana wazazi wao wangali wazima, mimi sina mtu wa kunisaidia. Kwa hivyo nikatafuta Yesu. Haleluya. Nikatafuta. Unajua kusikia Yesu ni tofauti na kumpata. Nataka kusikize vizuri. Kusikia Yesu ni tofauti na kumpokea. Kuna watu wengi wanamsikia lakini hawajaimpokea. Kuna watu wanaingia kanisani kusikia Yesu alisema nini, lakini mwenyewe hawamjui, hawajaimpokea. Lakini nasema kwa jina la Yesu Kristo, leo hii hatujakuja kumsikia Yesu, tunataka kumpokea. Ukimpokea Yesu, kile chochote unachotaka. Nasema tena, ukimpokea Yesu, kila chochote unachohitaji. Nilisema tangu na nitarudia hiyo message. Ukimpokea Yesu, anakujanga na malaika, anakujanga na marafiki wazuri, maana Yesu atembeange na marafiki wabaya. Ukimpokea Yesu anakujanga na watu wazuri. Ukimpokea Yesu anakujanga na watu wazuri, wazuri, wazuri. Jehova atukuzwe. Kwa hivyo nina imani tumpokee Yesu, atakusongelezea watu wazuri maishani mwako. Ndugu yangu, lazima tukutane na mtu atakaye kushika mkono. Baada ya Yesu kuona umevumilia, baada ya Yesu kuona umepitia shida lakini hujamwacha. Hello? Baada ya Yesu kuona umekuwa mwaminifu kwake, si ati ya kwamba atakuletea hata baba yake akiwa pastor. Mungu hataki kujua, lazima na uwe na bidii. Jehova atukuzwe. Hata baba yake akuwe archbishop, lazima nawe uwe na bidii. Kila mtu, Biblia inasema, anakuwa na njia yake kwa ufalme wa Jehova. Kwa hivyo vijana mlio hapa, natamani kueleza msifanyiwe ibada, nataka mfanye ibada. Msizoee kuimbiwa, nataka uimbe. Msizoee kuambiwa kuja keti hapa, nataka kuambia mgeni kuja uketi. Jehova atukuzwe. Usizoee kuombewa, nataka kuja kanisani uombe. Yaani usaidie kanisa lako kwa imani. Wewe ndiwe malaika wa karibu na kanisa lako. Kwa hivyo kuanzia leo, kabla tuone malaika wa pili, nataka kuona malaika wa kwanza akiwa ni wewe. Jehova atukuzwe. Mwenye unaambia watu Yesu anaweza. Mwenye unaambia watu tuokoke, Yesu anakuja. Mwenye unaambia vijana wengine hapana, mimi nisha change. Mawazo yangu na akili yangu iko kama madhabahu. Nataka kutembea na Yesu. Unaweza kuwa na miaka 30. Unaweza kuwa na miaka 20. Unaweza kuwa na miaka 40. Unaweza kuwa na miaka 30. 25 ama 18. Na kuambia kwamba miaka hizo zote 30 haujaiokoka. Angalia sasa maisha uliyompa shetani 30 years. Lakini Mungu hana chake. Kwa hivyo ningependa kuanzia leo badilisha. Haleluya. Badilisha mawazo kama kijana. Nataka kumpatia Mungu zaidi ya dhati. Uone mema na makubwa ya Yesu. Umepatia shetani 30 years, lakini haujaiona mabadiliko. Kwa boma shida, wazazi wako shida, mateso kwa ndugu zako, we mwenyewe mateso, na umesoma. Shetani anakuzungusha hapa Msese, hapa Chwele. Leo hii nataka kumwambia Yesu nina surrender. Kama watu walinifunga. Haleluya. Kuna mama niliambia nitaenda kwao, wako wapi? Umeona amejua. Wanajua. Hey, ndio anajua. Lakini hata wajifiche, tutafika tu kwa imani. Bwana pewe sifa. Unajua watu wanakuja hapo wakidhani ya kwamba watakuja kufanya wenye wanafanyanga mikutano mingine. Jehova atukuzwe. Nilisema nataka kwenda kwao na akasema uko ready, alafu mwenyewe kwa kichaka. Na mimi niko haleluya. Na mimi niko wapi? Jehova atukuzwe. Nilitamani sana iwe muujiza wa kwanza kwake. Yaani nilitamani sana. Na ndio jambo nimekuwa nikiombea. Ukisikia pastor akisema Sijakuwa na amani, nauliza Jehova nifungulie, na nimeomba sana, sijui pepo gani hilo limemfunga ya kwamba tutoke kule wapi, Fafaro, eh? Ilikuwa Fafaro, door to door, tulianza asubuhi mpaka jioni, tunabomoa tunaleta kwa soko, tunaingia kila nyumba tunaleta kwa soko. Tulifanya mzunguko kuanzia saa 12 asubuhi, ilikuwa saa 1 hadi saa 2 usiku. Yaani saa kama hii tulikuwa tunazienda kuenda, lakini kila nyumba tukiingia tunaleta kwa soko, tunaleta kwa soko, tunaleta kwa soko. Hapa Chwele the same. Tuna mama alikuwa anawaroga sana hapa Chwele, na unajua mpaka kwake, kwa sababu ukimaliza soko ulikuwa unaenda kwa mto pale, kwake ni kwa pale kwa miti. Mpaka saa hii najua huyo mama aliwatesa, lakini tuliwafungua kwa jina la Yesu. Kwa hivyo na mimi nimekuja kuuliza, simuungane na hii imani jameni, tuone Mungu atusaidie tubomoe anga. Unajua bado tunataka maji, hatutaki mvua, tunataka mvua. Ilikuja nyingi sana, ikanyesha kwa milima, maji ikashuka kwa mabonde na yakawa na miteremko mizito. Kwa hivyo kila wakati usiangalie juu, angalia neno ninalokuambia. Linaweza kuponya, lina ushuhuda, linasafisha, linatakasa na linaokoa. Piga Yesu makofi. Haleluya. Tumesema kitabu cha Marko. Nataka tusome hiki kitabu alafu tuombeane. Hapo ni sawa. Haleluya. Na mama, lazima tusaidiane ili boma lenu lipone, lazima tuinuke. Vijana mlio hapa, mimi kwetu tumezaliwa vijana 6 na wasichana 4. 4. Mama yetu alikuwa muungwana ama? Mpigie makofi basi. Haleluya. Kwa hivyo haleluya. Yesu ainuliwe. Yehova atukuzwe. Unajua tuna mwingine nilimuuliza, unaweza kubali uzae watoto wangapi? Akaniambia, ai, afadhali 1.5. Yehova atukuzwe. Nikashindwa hii nusu inaitwaje? Kwa sababu anasema maisha ni magumu. Acha nikwambie, maisha ni magumu na watu wanazaa tu bado. Kwa sababu gani? Haujui kati ya watoto utakaofungia ni nani atakayekusaidia. Mimi ni wa katikati. Mama yangu angezaa 4 singepatikana. Mama yangu angezaa 2 singepatikana. Kwa hivyo hilo boma lingefananaje? Na mimi ndio Mungu amesimamisha kama pila katika hiyo familia. Kwa wakubwa, kwa wadogo. Jehova tukuzwe. Na pia community, na pia church plus wewe. Jehova tukuzwe. Kama singekuwa nimezaliwa hatungekuwa hapa, ama? Ni ukweli usemwe. Jehova tukuzwe. Kama singezaliwa hapa mahali panaitwa Vihiga, Hamisi, singekuwa hapa. Jehova tukuzwe. Lakini kwa sababu ya mama kunizaa, haleluya, kunizaa si shida. Uamuzi wa moyo wangu ndio umesababisha yote, ya kwamba niwe pila, niwe pila kwa church, kwa community, kwa watu, hata kwa serikali. Yesu ainuliwe. Jaribu kuwa shujaa. Usijaribu kujidhoofisha. Na Yesu anasema alishakupaka mafuta. Onyesha watu unaenda level ya pili. Tutaondoa wanawake waoga wa kigeni. Tuko tayari kuwaondoa? Sema amen. Wangapi wanatarajia ndani mwa maisha yao watakuwa wanaishi maisha mazuri? Hey jameni, Mungu wangu siwaone. Haleluya. Inua mkono wako useme amen. Una uhakika utakuwa unaishi maisha mazuri? Haleluya. Utaunganisha maisha yako na kumpendeza Yesu. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ndio utakuwa pila katika familia yenu. Jehova tukuzwe. Kuanzia leo nataka uwe pila. Yaani uwe pila kwa familia yenu, uwe pila kwa watoto wenu na majirani. Haleluya. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, pokea muujiza. Haleluya. Yaani inawezekana ukawa unaishi hapa Msese, ukavuta maji kutoka Bungoma ije kwako na watu wengine wapokee. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana kwa damu ya Yesu. Ukajenga barabara nzuri ya kuingia kwenu, hata majirani waliokuchukia wapitie. Haleluya. Inawezekana kwa jina la Yesu. Narudia, inawezekana. Jamani, pokeeni hiyo neema. Haleluya.
Haleluya. Hapa Msese ndani mwenu, nawaambia ukweli ya kwamba ndani mwenu tuna magavana hawajijui, tuna ma MCAs hawajijui, kuna watu wakubwa ma MPs hamjijui, kuna tu wafanyabiashara wakubwa hapa but hamjijui, tuna watu tu matajiri hapa watakuwa wanaweka pesa mpaka wanatupa kwa sitting room ama Jehova atukuzwe, hawajijui. Jamani, pokeeni hii neema. Unajua kupokea ni kushout amen na kusema Bwana, nataka kuanzia leo nijaribu kuwa tajiri. Kuanzia leo ujaribu, jipigie makofi basi. Haleluya. Mnajua mtu tajiri vile hutembea? Anatembeaje? Tajiri ya bounce. Tajiri imagine ana bounce ni maskini, lakini anajaribu kuingia kwa utajiri. Tajiri hawezi bounce. Tajiri utembeaje? Hata si muoga. Tajiri hakuangi muoga. Haleluya. Tajiri hakuangi muoga. Tajiri anatembeanga na nguvu. Lakini tajiri chenye ana avoid. Haleluya. Ukiona tu hapa Msese unatembea tembea hapo ukikula vitumbua, ukikula kangumu, unaficha kwa mifuko, unakuta unaficha simsimu kwa mfuko mpaka inashikana, bado kwa hatua ya kupata utajiri. Kuanzia leo utakapoona roho haitaki vitumbua, roho haitaki simsim, roho inataka tu uende kwa nyumba ukae wakuletee, unaingia kwa utajiri. Sema amen. Yaani ukiona tu, haleluya. Jehova tukuzwe jameni. Haleluya. Utakapoona katika anga, ni mimi husema kuna maji mara mbili. Vile umesikia pastor akifundisha kuna maji mara ngapi? Mara mbili. Sitaki kusema ushuhuda sana. Kuna maji mara ngapi? Mara mbili. Kuna maji ya uponyaji na kuna maji ya kiu. Utakapoona katika neema ya kiu yako ya maji, unasikia kwamba ungependa kunywa maji, sema amen. Haleluya. Upate ya kwamba unayo maji ya chupa unatembea nayo ambapo si rahisi. Hapa tunaye nani ana maji ya chupa? Najua inawaka na bado hamna maji ya chupa. Nauliza, halo, jua inawaka na hamna hata maji. Nyinyi ni wangwana. Tuangalie maandiko tuombeana kwa jina la Yesu Kristo. Marko, kitabu cha Marko mlango wa 9. Kitabu mlango wa 9 mstari wa 2 kuendelea. Tumepata. Naendea msalaba, ni mnyonge na mpovu, yapitayo na yaacha, nipone mponya wangu. Naendea msalaba, ni mnyonge na mpovu, yapitayo na yaacha, niponye mponya wangu. Na kutumaini tu, e mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye mponya wangu. Biblia inasema hivi, walipofikia, samahani, Biblia inasema hivi mlango wa 9 mstari wa 2. Baada ya siku 6 Yesu akamchukua Petro, Yakobo na Yohana, akawapeleka juu ya mlima mrefu. Akawapeleka juu ya mlima mrefu huko. Yesu akageuka sura mbele yao. Vazi lake yakawa meupe wa kuzimia macho, meupe kuliko ambavyo mtu yeyote Duniani angaliweza kung'arisha. Mstari wa 14. Walipofika wale wanafunzi wengine wakawakuta wamezungukiwa na umati mkubwa na watu, samani, umati mkubwa na watu na baadhi ya walimu wa sheria wakibishana nao. Mara wale watu walipomwona Yesu wakastaajabu sana, wakamkimbilia ili kumsalimu. Haleluya. Haleluya. Ya, haleluya.